Mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Amen.
Mosye yolo etune athemeina makichango viambe wa mosume zikana vyani vetetwe mbe wamo athemeina wathi weo wa utanu. Tumwine Yesu ola wambi wekaibale. Tumwine Yesu ola wetha yutathela. Wathi wa wendo wosenyo mekwina ose wathabu mũtheu thĩnĩ wa movosya ũla wambiwe tene na thembi tene na tene. Tumwine Yesu ola wambiwe Kaivale. Tumwine Yesu, tumwine Yesu ola wetha yutathela. Asuma thambĩtwe makalika kwa moyo makaina wathi ũla mwe tuthambye mwovosya tume na ĩndĩ twine wathi wa ũtanu mũnene. Tumwine Yesu, tumwine Yesu ũla wambiwe Kaivale. Tumwine Yesu, tumwine Yesu ũla wĩtha yũtathela.
Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe, mwamba wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe, mwamba wokovu wetu. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe, mwamba wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe, mwamba wokovu wetu. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana, bariki jina lake, tangazeni wokovu wake siku zote, tumfanyie shangwe, mwamba wokovu wetu. Njoni tumwabudu, njoni tumsifu, njoni tumwabudu, tumfanyie shangwe, mwamba wokovu wetu. Njoni tumwabudu, njoni tumsifu, njoni tumwabudu, tumfanyie shangwe, mwamba wokovu wetu. Njoni mataifa yote, tumsifuni Bwana kati ya watu wake. Njoni watu wote tumwimbieni, tumsifuni Bwana milele na milele. Njoni mataifa yote, tumsifuni Bwana kati ya watu wake. Njoni watu wote tumwimbieni, tumsifuni Bwana milele na milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena makuu ya Bwana? Nauliza, nani awezaye kuyanena makuu ya Bwana? Mwimbieni Bwana, mwimbieni Bwana,
Nchi yote,
mwimbieni Bwana,
bariki jina lake, tangazeni wokovu wake siku zote, tumfanyie shangwe, mwamba wokovu wetu.
Njoni, njoni,
Tumwabudu,
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasoma kitabu cha Luka Mtakatifu 19 mstari wa kwanza mpaka 10. We are reading the book of Luke chapter 19 verse 1 to 10. Na tusome pamoja. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia lile. Naye Yesu alipofika mahala pale, alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia, Bwana, tazama, Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, ninamrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humo, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii niweze kusoma matangazo na wakaribisha tuweze kusikia matangazo na wakaribisha kwa ibada ya leo. Kama vile mengine itaonekana, nitayasoma haraka haraka ili tuende pamoja. Kila wakati utangaza paybill, na paybill ni 693708. Yeyote ungetaka kutuma chochote kwa hili kanisa, uko uhuru kupitia kwa paybill na itafika kwa mfuko wa kanisa. Leo tutatoa huduma. Kamati ya Gideons and Agnes itakutana baada ya Swahili service. Ushirika wa wanaume wanaombwa kukutana, walikuwa wakutane baada ya English service, na nadhani hiyo imefanyika. CD meetings ya Cadet, Battalion, Choir, CWF, CMF, CYA wanaombwa chairman na secretary wakutane Manyenyoni tarehe 13 mwezi huu ili waweze kujadiliana. Tarehe 20 June Sunday School na kikundi cha wajane watakutana AIC Ngini. Kanisa, kuna mwaliko hapa tofauti tofauti na nitasoma. Kanisa, mnaalikwa kwa pre-wedding invitation ya Pastor Elizabeth Dolo and Gerard Munyao Together with their families, wanawaalika nyinyi kanisa to support them towards their pre-wedding ceremony to be held on 15th July 2023 at Machakos County, Mwala Sub-County, Mbiuni Village, Nzololo Village, starting at 12 noon. Na nyinyi nyote mnaalikwa. Kanisa kupitia kwa organizing committee and the family of Mwai Wambua wanawaalika nyinyi towards their pre-wedding party of their son Gideon Mwai to be held on Sunday 9th July 2023 hapa hapa AIC Kitui Township. Ni wetu, kwa hivyo tujitayarishe tuungane na wao katika their pre-wedding. Mlango Bible College wanawaalika nyinyi wakiandamana na Board of Management na the principal and MBC community to a time of worship and fundraising in aid of first floor of college library building. The function will be held at the college campus on Saturday, 17th, Saturday ijao actually, June 2023, starting from 12 p.m. The guest of honor will be Reverend Abraham Mulwa, Presiding Bishop, AIC Kenya. Sisi sote tunaalikwa tuweze kuungana na Mlango Bible College tuweze kujenga their library. Kanisa, kama vile tulitangaza wiki iliyopita, tunaomba wazazi tuendelee kufundisha watoto wetu kuwe na discipline hapa kwa kanisa, kuwe na discipline kule kwa gate. Watoto wasiwe wanakuja kwa soko at our gate, na tuwafundishe tabia nzuri ya kuwa si wakati wowote na wakati wa kanisa si wakati wa kula tamutamu pale kwa gate na kununua. Na kwa sababu ni watoto wetu, tunaweza wafundisha that good discipline, that good behavior, ili watoto wetu wasiwe pesa inangojewa na watu kwa gate. And we can comfortably do that at our home environment, na tuwafundishe vizuri. Na wakati huu tumeambia askari wetu wawe wanaambia hao watu ambao wanauza kwa gate wakae kando. Kwa hivyo watoto wetu tuwafundishe, na wale wako hapa tunawaomba tukiwa hapa pasiwe ni mahali ya kukulia tamu tamu. Second, nawaomba wazazi na sana sana wale wana watoto wadogo, let us respect the church compound and especially inside the church and mostly at the pulpit. Watoto wetu tuwachunge, na sana sana wakati wa maombi na wakati wa sermon, wasiwe wana crawl wakija katika pulpit. They distract whoever is listening, they distract the preacher. Kindly, kindly, and I'm requesting, wakati wa maombi, wakati wa service, kama ni mtoto mdogo na ni lazima awe hapa akiwa ndani yetu, na ni vizuri, chunga mtoto wako, uwe unamuona mahali ako, asiwe anakuja kutangatanga, and especially here at the pulpit. Ni mahali ambapo panapaswa tuwapatie Heshima sisi zote, na kwa heshima na utukufu wa Mwenyezi Mungu tuwe tunaheshimu mahali ambapo kuhani mkuu, gospel minister, anasimama na kutupatia neno la Bwana. Finally, kanisa, naomba baada ya ibada tukutane with the following katika ile boardroom iko hapa ya Bishop, Bwana Manandu, Bwana Mololo, Bwana Mwendwa, Lois, Breta, Pastor Ruth, Margaret, Agneta na Margaret Nyamai. Tutakutana kwa muda mchache sana, mchache sana, kwa sababu naelewa ushirika wa kina mama mna workshop and we respect that. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho kitaharibika. Tutakutana very briefly and you proceed with your meeting. Kukiwa na matangazo mengine, viongozi wetu watatangaza, na ninachukua nafasi hii niweze kuwaalika na muwe na wakati mwema. Pastor Ruth.
Of course, I'm not Pastor Ruth, but we have agreed she comes to say what she wants to say. Aje kusema kile anataka kusema wakati atasimama kuhubiri. Kanisa na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amjambo. Yesu hata iwe uhuru wa Yesu. Tunashukuru Mungu kwa kutuleta pamoja tena kwa ajili ya utukufu wake. Na naanza kwa kuuliza kama kuna wageni wametutembelea siku ya leo kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu, na kiwa wemo, inua mkono tukuone, tukukaribishe. Kuna mgeni yeyote huko juu? Kuna mgeni huko chini? Oh, kuna wageni pale pale mwisho kabisa. I believe yes. Tutataka kukutana nawe baada ya ibada hii. Huyu amekupatia kadi, atakwambia ni wapi. Kwa hivyo tafadhali karibuni sana. Tungetaka tujuane hali, na kwa sababu ya muda hapa si hautoshi. Ile ingine ni kuambia kwamba utakaposimama hapa na kufanya jambo lolote, ujue jambo moja. What you are doing here is being seen all over the world now. That is what I'm told by the ICT team. We are on YouTube and Facebook. Sawa sawa? Kwa hivyo ukiwa unasimama hapa na kusema jambo, uwe unajua wale mlimba mtaonekana tu huko ng'ambo, Uingereza, Amerikani, Australia, you'll be seen there. Kwa hivyo nataka ukiwa hapa, you are live, we are now live on YouTube and Facebook. We thank God that it is now possible to do live streaming in the church. Sawa sawa? Jipigie makofi, you facilitated this. You are the facilitator of whatever is happening, not me. Kwa hivyo asanteni sana ICT team, endeleeni na kufanya kazi yenu. Ningetaka kusema haya mambo machache, na kama Agneta ako karibu, Agneta wa Kiteme, kama uko karibu naomba ukaribie, na kama uko karibu, Benson, once again come. Siku ya Ijumaa mmoja wetu alipata accident huko Machakos. Nicholas Kamoni, mzee wa kanisa tunamfahamu vizuri, na aliumia kiasi, lakini kwa saa hii ako nyumbani. Alitibiwa huko Machakos na ako hapa nyumbani kwake Kitui.
Na tuliongea naye akaniambia anaendelea vizuri. Kwa hivyo tuendelee na kumwombea apate nafuu haraka iwezekanavyo. Ilikuwa Ijumaa asubuhi sana akienda kazini ili ajitayarishe baada ya kazi kuja nyumbani, kapata hiyo ajali. Thank God Bwana Manandu was around, he brought him back to Kitui. Kwa hivyo tuendelee na kumwombea. Again tushukuru Mungu kwa ajili ya Esther Patrick huko. Evo. Ama alienda baada ya Okay, Esther Patrick naye alikuwa mgonjwa, akalazwa hospitali for several weeks akiwa na maumivu mbaya sana. Hata daktari alimuona akiongea na akitembea, akamwambia Mungu naye mwabudu ni Mungu mkuu. Kwa hivyo anaendelea vizuri pia, naye tuendelee na kumwombea. Ni mwanakwaya na ni mwalimu wa Sunday school. Tuendelee na kumwombea naye apate nafuu, ili akaweze kuingia katika shughuli zile anafanya hapa kanisani. Benson, uko karibu? Okay, oh, sawa, sawa. Keti tu, keti. Keti, keti. Let me finish. Huyo atakuja kuwaeleza juu ya hii kiti. Ni mwanakamati, ni naibu wa mwenyekiti wa ile kamati tulichagua ya kutafuta viti. Atakuja kuongea juu ya hicho kiti. Kwa hivyo kwanza nimalize. Na kama vile tumetangaziwa mambo ya Mlango Bible College, kutakuwa na hayo matoleo siku ya Jumamosi, na tafadhali na waomba wale unaweza kupata nafasi. Kama vile mmesikia, our presiding bishop AIC Kenya, Reverend Abraham Mulwa, will be the speaker. Na si vizuri tunyamaze bila kuambia mkubwa wetu ataingia na kuja kukuta wanafunzi na walimu na VMBO members. Si vizuri. Please come and welcome our presiding bishop AIC Kenya. Hata kama utakuwa unatoa kiasi basi. Perimeter wall inaendelea. Na twashukuru Mungu, na twashukuru Mungu kwa kile kinaendelea. Lakini kama vile nilikuwa nimesema, pesa zile tulikuwa tunatumia kufanya hiyo kazi imeisha. Kama uliangalia, uliona gate mahali tunaweka ile ya rolling, na ukiwa hujaona, ukitoka hapa nenda uone ile kazi inaendelea pale. Na ukiwa uko na wakati mwingi, teremka huko chini kwa nyumba ya mchungaji, utaona kazi ingine kubwa inaendelea kule. Lakini hiyo kazi inaweza kusimama na mitaro ikaweze, mchango uweze kurudi, na hatutaki. Ndio sababu hii nawaomba kwa unyenyekevu, wapendwa, wale walio na moyo wa kupenda, wale wako na moyo wa kumtumikia Mungu, Jumapili ijayo tarehe 18 mwezi huu, kila ibada tutapeana nafasi ya washirika kutoa shilingi 1,000 au zaidi, tuendelee na mjengo. Tafadhalini, tafadhalini na wasii, ikawezekane tuweze kuendelea na mjengo. Inakuhitaji, inanihitaji. Na nashukuru wale tayari juma iliyopita walisikia na wameanza kutoa. Siku hizi namba haionyeshwi katika message. And that is why I'm not sending messages. Don't think I have forgotten. I'm sure you have received, some of you may have received my messages thanking you.
Lakini namba sasa zimefichwa, sijui watu wa Safaricom walijua nini. So I appreciate na nashukuru Mungu kwa ajili yako, amenena nawe. Watu wanatuma 20,000, wengine 20,000 na kitu, wengine 10, wengine 5, wengine 8. Asanteni sana. Thank you. Thank you. Thank you, brothers and sisters. But on 18th, leta tu 1,000 au zaidi, tujenge ukuta, turekebishe nyumba ya ama yes, ya Mungu. LWC tuliwapa jukumu la kutafuta miti ya kupanda along the wall, na sisi tayari tumeshimba mashimo, tunangojea miti. Mchungaji anaomba baada ya ibada hii, wanawake mnaweza kubaki mjadiliane ni miti ya aina gani, ili mtupatie tujue vile tutapanga tupande hiyo miti. By the time we remove, wakati wa kutoa yale mabati, kanisa ionekane ni rembo sana. Na tulikubaliana na watu wa forest tulipokuwa tunakata ile miti mliona pale, baada ya kujenga tupande miti. So we must, it is now, ni wakati wetu wa kupanda hiyo miti, tuonyeshe wao ya kwamba tulikuwa tunamaanisha kile tulikubaliana. Tafadhalini hao mkaweze kufanya hayo na Mungu awabariki. Sasa nitampisha Benson ambaye ni naibu mwenyekiti. Mike, mpatie Mike. Mwenyekiti wa Furniture Committee atueleze juu ya hii kiti, walipoenda benchmarking walikipata wapi na ni pesa ngapi, ili tuendelee. Asante, karibu Benson.
Kanisa, naomba nichukue nafasi hii niwasalimie. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Asante. Jina langu ni Benson Wambua. Kama jinsi mmeambiwa na mchungaji kasisi wetu, mimi ni naibu wa kamati vice chairperson, naibu wa mwenyekiti. Kiswahili nayo. Yeah, na sijui kama our chairperson ni kama yuko leo. Na sijui kama wale wengine wengi walikuwa katika ibada ya Kiswahili. Sijui kama kuna wenye wamefika katika ibada ya Kiswahili. Najua kuna wale huwa wanakuja katika ibada ya Kiswahili. Mnaweza simama mahali mpo. Wenye kamati ya viti, wacha niite hivyo, the furniture committee. Ni mmoja mchungaji Pastor Ruth, unaweza wave kanisa. Aya, thank you. Nitawakilisha kamati. Nilikuwa katika ibada ya Kiswahili na nikaelezea ya kwamba ya Kiingereza, samani, nilikuwa katika ibada ya Kiingereza na nikaeleza kanisa ya kwamba muda uliopita, nakumbuka kwamba karibu mwezi moja mambili zilizopita, mnakumbuka ya kwamba mlitangaziwa tutaenda katika benchmarking na kuna makanisa tofauti tofauti ambazo tulikuwa tunatembelea. Tulitembea katika makanisa 5 katika mji wa Nairobi, na kiini hasa cha kwenda kule ilikuwa ni tuangalie baina ya viti ambazo wako nazo na tuone kama tunaweza pata moja ambayo inaweza kutufutia na tunaweza leta mbele ya kanisa ili nayo pia ipate kuona kile ambacho tunaendelea na kufanya. Na tulienda huko na tukaona viti tofauti tofauti, lakini kuna moja ambayo ilitupendeza sana ambayo ilikuwa ya AIC Milimani, na hiyo kiti ni hii hapa mbele yenu. Ni kiti ambayo sisi wenyewe ilitufutia sana, Na tukaona ni vizuri tukaleta mbele ya LCC, wakaona na wakasema ni vizuri na nyinyi pia muione, na ndio maana tumewaletea iko hapa. Wakati ule bei yake ilikuwa shilingi 13,000. Shilingi 13,000, lakini ninajua ya kwamba sisi wote wengi hapa ni wasomi, mnaelewa ya kwamba bei ya dola imeendelea na kupanda na kupanda. Na sasa tunavyosema kiti kwa sababu ni important, si locally made, haijatengenezewa hapa nchini, imetolewa nje za ng'ambo. Bei yake lazima ikuwe affected kwa sababu ya dola. Sasa hivi yule ambaye alikuwa anatuhusia hiyo kiti ametuambia kwamba imefika shilingi 16,500. Na tulipokuwa tunaongea na yeye tukamuuliza, na sasa sisi tulikuwa tumepanga 13,000, sasa imepanda, tunaweza fanya nini ili tuone kwamba tunaweza pata hiki kiti kwa sababu tunakihitaji? Akatuambia kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza kuondolewa kwa kile kiti ambavyo si muhimu sana, ni muhimu lakini ni vya urembo, lakini vinaweza kuondolewa na kiti ibaki kuwa thabiti. Akatuambia ukiangalia unaona kuna hiki kitu cha kuwekelea Biblia ama kuwekelea simu ama kuwekelea chochote unachotaka. Mkoba wako kinaweza kuondolewa. Nyuma yake kuna hiki kitu cha plastiki. Acha nikiite tu hivyo, ni cha urembo tu. Akatuambia kwamba kinaweza kutolewa, na kikitolewa bei yake itateremka mpaka 13,500. 13,500. Kiti chenyewe, uzuri katika kamati ambayo tuko nayo, tumebarikiwa na watu wa kila kiwango ama size. Kuna wale wamebarikiwa zaidi, kuna wale wako hapo katikati, na kuna wale wanatoshana na mimi. Hiki kiti walikalia na wakaangalia wakaona wanatoshea, kila mtu anatoshea, na hata uzito akiwezi kikaangusha mshirika. Kwa hivyo, na kuna kitu ambayo haiko hapa. Hapa kuna kitambaa inapaswa kulalia hapa, haiko kwa sababu inapaswa kuwa na logo ya church. Kinapaswa kuwa na jina na logo ya nini ya church. Kwa hivyo haiko, na pia inazuia wakati ninakalia kiti na ninalalia, ninaweza kuwa nimepaka mafuta kwa kichwa, inaweza katokea kwa hiki kitambaa. Kwa hivyo ili nisije nikachafua hiki kiti, naweza kulalia kuwekelea hiyo kitambaa kwa sababu inaweza tolewa ioshwe peke yake. Kwa hivyo hali iko hivyo kwa sasa. Kiti ndio hii tumeleta, mnaweza kuiangalia baada ya ibada ya Kiswahili, na pia wewe unaweza kalia na usikie kwamba uko sawa ama uko sawa. Na baada ya hiyo, kwa sababu ya public participation, hiyo ndio maana tumeleta hapa. Unaweza kutoa maoni yako kupitia kwa wachungaji wetu. Unaweza kuwapea, watakuja kutuambia jinsi ambavyo mlikubaliana, na tutashukuru Mungu kwa yote. Kwa hivyo ni hayo kwa sasa. Mzidi na kutusaidia kwa maombi, simama nasi katika maombi ili tukapate kuona mradi huu umekamilika ipasavyo. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante. Thank you. Thank you, Benson. Kwa hiyo report. Kanisa mmesikia, tunangojea maoni yenu tuyasikie na tujue vile tutaendelea. Kama nilivyosema ya kwamba mwezi wa 10 uko karibu sana. Hatutaki hiyo pesa ikae kwa account kwa mwaka.
Ikiwezekana tumalize hili jambo mwezi wa 7 na tukalie viti. Ikiwa mtakinunua kwa ile bei ya kwanza itakuwa viti 76. Ikiwa ni kwa bei ya sasa 60. Fanya simple calculation utaona kile ninaongea. Kwa hivyo tuangojea maoni yenu. Esther Patrick, simama tu mahali ulipo, you wave the church. Huyo ndio nilikuwa naongea, alikuwa mgonjwa na Bwana akamuonekania. Ukimkaribia atakupatia ushuhuda. Asante, Bwana awabariki.
Ni wakati mzuri wa kwenda kumtolea Bwana. Tunahitaji watoto wa Sunday watoke polepole. Kuna walimu wanawangojea. Achilia mtoto wako aende the first church. Tunangoja watoto waachiliwe waende wakasome. Charles, omba kwa sababu ya matoleo. Uombe hao watoto ambao wataenda kusoma waende wasome vizuri, wametulia, wasiende huko kwa gate.
Kanisa, tuombe kwa ajili ya sadaka. Pia tunaona watoto wetu wanaendelea na kutoka. Tuombeni pamoja. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa sababu ya wakati mzuri ambao umetupatia wa kukutolea, kujiunganisha na wewe kama vile unavyotuhimiza katika neno lako takatifu. Give and shall come back to you, good measure, well shaken, pressed down, overflowing. Naomba Bwana ukatupatie the right motive, kama yule mama aliyekutolea Bwana na ikaandikwa katika Biblia. Mungu wetu, tupatie hata kufurahi tukija mbele zako kukutolea katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na mipango yote ya kishetani, kinyume Bwana na kukutolea katika jina la Yesu. Tamalaki Bwana, inuliwa Jehova, ni kwa sababu hakuna kama wewe. Asante kwa ajili ya watoto wa Sunday School tunawakabidhi mbele zako Bwana, ukawabarikie wakapate mafunzo yanayostahili, na Bwana maisha yao tunayakabidhi mikononi mwako, ili Bwana ukawaongoze katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Tusimame kanisa, tunaimba wimbo Yesu kwetu ni rafiki. Kwa Kikamba ni 188. Yesu ni munyanya wa wakwa. Kikamba 188, Kiswahili 36. Tulete matoleo yetu mbele. Leo tunatoa pia huduma. What a friend we have in Jesus. Yesu kwetu ni rafiki, haja zote hujua, tukiomba kwamba
Kwa Baba ye maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tukimwomba Mungu maombi yasikia.
lakini twajikosesha
Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, maombi yasikia.
Eti walio na fungu la 10, leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha, kisha mwaweza kunijaribu. Nijaribuni namna hiyo nanyi mtaona kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwatiririshia baraka tele. Neno lako liliongea na wana wa Israeli ukiwahimiza waendelee na kukutumikia kwa kuleta ghala yote, zaka zote ghalani mwako, ili kuwe na chakula kwa ajili ya watumishi wako. Nyakati zile ilikuwa hema la kukutania, leo hii ni kanisa, maana wewe uliamurisha likawe ni jambo la kufanyika katika kila generation. Kwa hivyo Bwana, watumishi wako wamesimama mbele yako na mbele ya kanisa kudhihirisha utiifu wao, uaminifu wao, maana ulisema zaka yote. Na Bwana, wewe uliahidi ya kwamba wakikujaribu kwa njia hiyo, nawe utawateremshia baraka kutoka juu mbinguni, ufungue madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka nyingi tele, hata wakose nafasi ya kuziweka. Naomba katika jina la Yesu Kristo hilo likaweze kutimia katika maisha ya wapendwa wamesimama mbele yako na mbele ya kanisa. Bwana, uwabariki maradufu kwa kazi zao zile wanafanya katika manyumba yao, katika biashara zao. Wakumbuke Bwana, na hizo biashara zikaweze kunawiri, hizo kazi zikaweze Bwana kuendelea vizuri, na hata wakapate promotion, kwa sababu wewe utakuwa umefungua milango kwa ajili yao. Bwana, pia wale wametoa sadaka, wale wametoa huduma kwa ajili ya kusimama na watumishi wako, pia na wao wakumbuke. Wale wameleta malimbuko, uzao wa kwanza, na pia hata shukurani, na wao wakumbuke na kuwatendea mapenzi yako. Watu wako wanako na mahitaji, wengi wamekuwa wakitoa sadaka na kusema ni special offering, na unajua ni kwa nini wanasema special offering. Ndiposa Bwana nakusihi katika jina la Yesu, wao wako na hitaji maombi kama yale Bwana, na wao wanyoshie mkono wako na kukutana na ile haja, kukutana na ile hitaji kwa ajili ya utukufu wako, na wao wakaweze kujua ya kwamba walitoa sadaka kwa Mungu anayewajali. Mungu, wakati umefika tukaweze kusikia neno lako. Naomba kwa muda ambao umesalia tukaweze kunyamaza zote na ukanyamazije sauti zingine zote, tusikie na sauti yako kupitia kwa yule uliyemteua na kuleta neno kwa ajili yetu siku ya leo. Tunamuinua mbele yako ukaweze kumtumia tu kama chombo cha kupazia sauti, na Bwana akileta ujumbe na tusikie, nasi tukaweze kurekebisha mahali ambapo tunaona tunaenda visivyo kulingana na mapenzi yako. Basi tubariki zote na neno na jina lako litukuzwe maishani mwetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Ukiweka zaka kwa mali yake, karibu mnenaji.
Kanisa na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Mimi ni mzima, nashukuru Mungu kwa uhai na mambo mengi sana ambayo amenitendea. Naomba tukaweze kutulia. Wakati mtu anazungumza neno la Mungu na anaona watu wanatembea, hata kama ni nani, unahisi vibaya sana. Kwa hivyo kwa heshima zote tukaweze kukaa chini na kutulia ili jina la Bwana likatukuzwe. Vena kitumi na batena kitumi, ndwite ngoni yakwa kumuthaitha Yesu. Vena kitumi na batena kitumi, ndwite ngoni yakwa kumuthaitha niwo.
Yesu tena kitumi na tena kitumi
Vena na batena kitumi, ndwite ngoni yakwa kumuthaitha Yesu.
tengoni yakwa kuthaitha Yesu
Vena kitumi na batena kitumi, ndwite ngoni yakwa.
tena tengoni yakwa kuthaitha Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Wilberforce ameimba akasema, kama kutakuwa na sababu, na hata kama hakuna sababu, yeye alikuwa na uamuzi ya kwamba ameamua kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi dada yangu, ndugu yangu, uamuzi wako ni gani? Kwa sababu huyo ni mmoja ameamua kumwabudu Bwana. Nataka kama vile tumesoma story moja ya mtu mmoja, mzee mmoja, sitamuita kijana, ambaye alikuwa anaitwa Zakayo. Na kama vile tulisoma Sunday school, si nyinyi mlipitia Sunday school? Mkaona kalikuwa kamtu kashoti. Sio mambo tulisoma Sunday school. Zakayo alikuwa mtu mfupi sana. Biblia inasema, sitasoma kwa sababu tulisoma somo la kwanza. Biblia inasema huyo mtu alikuwa mfupi na alikuwa mtosha ushuru. Lakini Biblia inaongezea na kusema na alikuwa tajiri. Na siku moja alikuwa anatafuta ni jinsi gani anavyoweza kumuona Yesu kwa sababu ya kimo chake. Kama vile tunajua Yesu alikuwa anaenda akizungukwa na watu wengi. Na kwa vile yeye anajua kimo yake, kukawa na shida ya kumuona Yesu. Lakini siku moja alikuwa anataka kumuona Yesu. Na Biblia inasema alipoona watu wanakuja pamoja na Yesu, alikimbia akapanda juu ya mkuyu ili apate kumuona huyu Yesu. Na alipofika pale akapanda juu. Si uko na hiyo ka picture sasa? Si unaendelea kuona hiyo picture ya huyo ako kamtu ka short kanakimbia. Naona kaangalia ni katajiri lakini kanakimbia. Ni kamtu kazima. Kanachukua ushuru. Ni katajiri lakini kamekimbia mbele kakapanda juu ya mti. Kwa sababu moja tu, kanataka kumuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kalipopanda pale Yesu anafika pale na anaangalia juu. Najua Jesus is all knowing. Anaangalia juu anamwambia Zakayo, shuka. Na akakukawia. Mtu wangu akashuka haraka sana. Zakayo akamuona Yesu. Na Yesu akafurahia kwa kumtii. Na akamwambia siku ya leo nitakula kwa meza yako. Na Zakayo akasimama akamwambia, nusu ya mali yangu nitawapea maskini, na chochote ambacho nilinyang'anya mtu nitampea mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kujitoa, ni kuonyesha jinsi alivyokuwa amejitoa kumfuata Yesu na kumuona huyo Yesu.
Na kwa sababu hiyo ndio sababu nimeanza na kuimba wimbo Neneva. Not Neneva, nilianza kuimba wimbo Ndwite Ngoni Yakwa. Kulikuwa na uamuzi ambayo alikuwa ameweka wa kumfuata Yesu. Kuwe nini na kuwe nini, hataangalia jinsi alivyo tajiri, hataangalia hali ya kimo chake, hataangalia hizo vitu. Lakini alikuwa na focus, alikuwa determined kumuona huyo Yesu. Na kwa sababu hiyo nataka kuongea juu ya mambo matatu na nitamaliza hiyo, na ninajua utakuwa umebarikiwa. Jambo la kwanza nitataka kuongea juu attracting Jesus ama kumfuta, jinsi ya kumfuta Yesu, attracting Jesus. And I want to say attracting Jesus calls for being determined, calls for being obedience, and calls to deny. It calls you to deny these three things, and I know we are going to be blessed at the end of it. Zakayo, jambo la kwanza ni kuwa determined. Kiswahili ni nini hiyo? Kuwa determined ni kuwa na nini? Kuwa umejiamulia. Walimu wako wapi wa Kiswahili? Kuwa determined ni kuwa na nini? Kuwa uko na uamuzi. Yaani hata kuwe nini, you are determined. Biblia inasema, actually Biblia ya Kiingereza inasema he was a chief tax collector. That means alikuwa mtu mkubwa sana, hakuwa mtu hivi hivi. Na Biblia ya Kiswahili hata ya Kiingereza inasema he was a wealth man. Alikuwa mtu tajiri. Ni mtu alikuwa na pesa yake. Si unajua alikuwa ananyang'anya watu, unajua tax collector at those days walikuwa wanaweza kunyang'anya, si ndio sababu nasikia anasema na kama kuna mtu nilimnyang'anya nitamrudishia mara nne. Kwa sababu alikuwa anajua kuna watu walikuwa wananyang'anya wakati mwingine. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa tajiri. Si mtu alikuwa na shida. Lakini ile shida alikuwa nayo ni moja tu, ambaye alikuwa anataka kumuona Yesu. Hajue yeye ni nani. Na mimi nasema siku moja akamuona Yesu ni huyo na watu wake wanakuja. Na ninakaona kama mtu kadogo kanakimbia, kakapanda ile mti na kakaa hivi, kamuona Yesu. Lakini alipokuwa pale huyu Zakayo, Yesu akafika pale na akamwangalia. Naona Yesu tu anaona kama mtu aka kanataka ananipenda. Unajua Yesu anaangalia moyo. So aliangalia akaona huyu mtu ananipenda, akamwambia Zakayo, shuka haraka. Na akasema leo nitakula kwa meza yako. Ninataka kuangalia Zakayo, hakuangalia jinsi alivyokuwa tajiri, hapana. Hakuangalia vile alikuwa na ile hali ya kimo chake. Hakuangalia watu watamuona aje, sababu watu walikuwa wanamjua kwa sababu yeye ni mtosha ushuru. Hiyo ni kuonyesha watu walikuwa wanamjua. Lakini hakuangalia hayo mambo yote. Focus yake ilikuwa, alikuwa determined amuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa determined amuone Yesu, ajue huyu ni nani. Huyu Yesu anakaa aje. Na kwa sababu ya kuwa determined aliweza kumuona. Unajua Mungu anaangalia mioyo yetu. Na wakati tunajitoa kabisa kumtafuta Mungu, kwa sababu yeye anasema nitafuteni maadamu nipatikanapo. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba wakati unapomtafuta yeye hana budi kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingi sisi tumekuja jinsi tulivyo kwa kanisa, of which is too so good. Yesu ndiye kwa tu kiondo tu ilie, lakini tu kina tuoka ni lasi si tu kanisani. Ukethia mundu ile mbendero kukule inyu muyo manya ndukumaba. Inyu muyo manya ninye o. Yesu anandena bata na maundu asu ukulania na moyo. Kungone kwaku. Ithi tuyo mewa, but you may be asking the other people inside you. Nyinyi hamjui mimi ni nani? Hamjui mimi ninafanya wapi? Hamuita no. Such things hazina maana. Ile kitu iko na maana ni kumtambua Yesu Kristo ni nani. Hiyo ndio jambo kubwa sana ya kutuleta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumuona yeye, he is forgetting the other things and focusing Jesus, because that is the agenda he has. We must come here, brethren, with one agenda, to know who Jesus is. Praise Jesus. Hiyo kaimeni nikakonde. Si tuongee imani ambayo iko na nguvu kama watu wamekula na kama watu wamemuona Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa si mungeongea hivyo, hata mimi ningepata nguvu. Naona Zakayo anasahau haya mambo mengine, wewe unaona kama ni mambo. Amesahau mimi nafanya kazi gani? Amesahau mimi ni tajiri. Amesahau haya mambo ambayo unaweza kuwa unayachukua ya maana sana. Na wakati anakuja mbele za Bwana, hataki kuyatambua. He is a wealthy man. He doesn't want to be concerned about all that. But he is concerned about Jesus, who Jesus is. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. What is your agenda of coming to this church? Agenda yako ni gani ya kuja siku ya leo katika nyumba ya Bwana? Hukie tukonolo nduthete. Hukie tukoniolo tutoniolo ndu usobite. No, that should not be the agenda. The agenda should be seeking who Jesus is. Bwana Yesu asifiwe. He was determined. Mabindamwe ninisenga. Okay, wanasia tukila twine chorus. Wanaenda mwanga manesa. Na yo amwe ndinondo nagunyi. Kakunzizia na teu ndinondo nagu. Maiko na moko utamatese kana twithaitha mutangi. Twithaitha Ngai wa hingai, the Lord of Lords, the King of Kings. Eh? The Almighty God. Eh? Unaona tu anamwabudu pole pole. Unashangaa. Don't you know who has brought us here? Do you know the King of Kings whom we are worshiping? Endwela toka mbe wa Ngai ni twele kulwa ni maundu alangi. Ono ya kwanza ni tokwenda kulwa no who is sitting next to you. And then you focus on Jesus. You are determined to know Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Abinda maingi twe concerned about our friends. Momembo na rasuo, meona nikianiti atasuo, meona nili atasuo. That should not be the case. Twaile kwithwa twi determined kuka kusisia Yesu Kristo ya siata. Yesu Kristo weno tumumanya we. Bwana Yesu asifiwe. This man was determined to know Jesus. Who was Jesus? Let us think about our agenda today of coming to this place. So ni agenda yakwa yichako kasuo nyumbani ya Ngai. Yakithia neke manyo na manye ko kako. Let us not be, but let it be determination ya kumuona Yesu. In order to attract Jesus, we should be obedient. Obedient. No, makatu yetu yewi. Wakati, that is verse 5. Wakati Yesu anamwambia shuka Zakayo, leo nitakula kwa meza yako. Zakayo hakukawia, alishuka mara moja. Alishuka mara moja akakanyanga chini. Ndio kaika mundu kanini kaena maundu maingi. Kakitio kuba okemwe kakinambi. Lakini hata hivyo, there is obedience in you. Kuna ile roho ya kusikia wewe wewe ila kadhayo ka kuiwa. Zakayo alikuwa na nafsi na hiyo kuiwa, alikuwa na utiifu ndani yake. Nicho kitumi ila wewe there hakuharibu wakati, Alishuka nondo anjenda yake ila yemwetete kulisa mutini nikana muona Yesu no wende na kwenda itimi. Unajua, you may be determined to be in this place this morning. Lakini woka okay, they na wewe. You may not obey the voice of God. Whenever God speaks, he has a reason. Okay, they ndo kwenda hata haiwe. Are we determined to obey Jesus? Etwe yumetie nikana tumwiwe Yesu. Akisema tunasikia. He has been talking all through every Sunday. Hey, atabanya meiba atiwe nenge. Wahubiri wamekuwa hapa. Do we listen to that voice? Do we adhere to it? Tunaisikia, tunaitenda matendo, tunaifanya vile inasema. Mungu atusaidie. Vena kitumi na vatena kitumi ndwite ngoni yakwa kumuthaitha Yesu. Vena kitumi na vatena kitumi ndwite ngoni yakwa kumuthaitha Yesu. Utu waku ni mwao nthini wa thayu utwikala.
Siku zimebadilika, nyakati zimebadilika, na siku ya Bwana inaendelea kukaribia. Swali ni utwi wakwa ni mwao nthini wa thayu utwikala utwite kwendeea na maisha asu wikala kana nutwite kumwatia Yesu. Zacchaeus alifika mahali lakini akawa determined na akaamua, akaweka uamuzi ya kwamba sasa leo lazima nimuone Yesu. Na ile siku aliamua, kwa sababu jambo moja na weakness moja ya Yesu ni kwamba yeye ni Mungu wa upendo. Hiyo ni weakness moja yake. He died for us, he loves us so much. Yesu no twendete. Aume ama itu ni matoenda kutwenda ni matwendete Mr. Lusa. Lakini ukithia ni matukengaa. Ivetisi ni tono ni twendete. Lakini mabindamo ukithia ni tukengaa. Tiwe nenge. Lakini when Jesus says I love you, he means it. Ni asia kana wendo wa mondo ni wa mabinda manini. Indi wendo wa Ngai ni wa tene na tene. Why don't we be determined to love that Jesus who is ever loving? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ni kujideny. You deny. Verse 8. Wacha nisome hiyo verse 8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nitawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kila kwa hila nitamrudishia mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo ethukisia thia nyene na kwata kila ni manda. Na amwia Yesu, mimi yule nitamrudishia mara mbili, nitapeana nusu yangu kwa maskini, na wale niliwanyang'anya nitawapea mara nne. That is denial. You won't deny ili umuone huyo Yesu. For how long have we been denying for Christ? Natazama kwa Biblia naona jamaa mmoja alikuwa anaitwa Joseph. Joseph akiwa pale kwa Potifa. Alikaa pale. Na mke wa Potifa, Biblia inasema akammezea. Na alikuwa anataka halale na yeye. Lakini akaangalia akasema hilo jambo siwezi kulifanya kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya akaamua liwe liwalo. Lakini akakataa na akaamua afadhali kuacha koti, na akaacha, akamwachia koti yake na akakimbia ili asifanye hilo kosa mbele za Mungu. Hiyo ni kundeny. Kiswahili ni nini? Kujinyima. Asante sana mchungaji. Walimu wa Kiswahili mlienda wapi? Kujinyima, yani uiima kindu nundu wa Yesu. Kwa hii ningechukua, lakini kwa sababu ya Yesu wacha nisiichukue. Hili ni kitu ambacho kinanifaa sana, ni kitu ambacho kinaweza kunisaidia, lakini kwa sababu ya Yesu nitajinyima. Joseph akasema hii inaweza kuifurahia. Tena ni mke wa mfalme. Hii nye tena kuthina muka musumbitia ndo nene. Lakini akasema kwa sababu ya Yesu wangu hapana, na akaamua kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Danieli chapter 1 verse 8 inasema ini Danieli ni wetu yengone yake kana ndakebuchana chao ya cha kwa musumbi. Hiyo ni kujinyima ya hali ya juu sana. Kwa mfalme unaelewa vizuri, vyakula viko huko, vinywaji viko huko na vitu vyote vya kujifurahisha. Lakini Danieli akasema mimi nitakula tu sukuma, nyinyi hiyo magreens, kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni gani? Kwa sababu alimpenda Mungu wake zaidi, akajinyima. Sisi tulijinyima mara ngapi? Instead tunamwimbia Mungu. Najua hapo nimenguza ni pabaya sana, lakini lazima niwaambie ukweli. Mungu anakusaidia sana. Unafanya kazi mwezi unaisha na mshahara unapata vizuri sana. Uikwata msala wonde. Yeye mwani mobea. Msala nulikile. Ati kuona ngai na muona. Witala msala ndo akwata ngilite witala nana. Wikulia surely. Kwani thino economy ili uthi chaos. Ino itwa kanisani. Ai kana semwe. Na ngai no kuelewa ni kuthuku. Ngai no kwikara. Ngai ndekuelewa endo. God believes kana wele kumwetia. Nundu wanda une musala. Ona kungo nini zinga ya kulia. Mimi nilikupea mshahara. Sasa si unipe ile yangu, haki yangu.
Ukikata hiyo ni pesa umeleta kanisani, si tithe. Hiyo si fungu la kumi. Nyona wanzizia naye murabiti aliwo kana inya mwana ti useo kutila. Nondo watila ngaenda kunengie msala. Kwa nini tuikate? Toa ikikufinya hivyo, you have to deny. You have to deny. Bwana Yesu asifiwe. Amen, hapo imeshuka. Bwana Yesu asifiwe. That is the truth. Ya kwamba lazima tutii Mungu hata kama kanatuuma. Hata wakati ni kangumu. As far as mambo ya Mungu lazima tumtii. Nye ndiwa kwa Makenzi ngomwendo zindu no yete. Ni kwia Biblia yasia mya kilungu cha 10. Nye ndio kwia ndote no yete. So Bwana atusaidie sana. Ili tukaweze kujua pesa ino ni style ngai endwa. Let us come now, sasa tukuje hapa. Kwesi endo endwa sitailite ngai. Yu mundu mwima tachaosi okina bibiti ya ndembo surely. Let us be sincere. Ndembo ya bibiti yu mundu mwima. Is it sensible? Nini izi sio mwithi yase pastor sio ni wetete nye ndio tetea ngai. By the way ngai onoka lea kumia ndembo na ile kumia kilungu cha 10. Nye ndile yako ya. Nondo nitamina nie nake. Na mwethia ni wambita. Thina ni twatani senye. Nye ndio thina. Tuamini, nakwambia ukweli kabisa, nilimwambia hivyo. Kwa hivyo tulimalizana na Mungu. Lakini 50 mtu mzima akibeba kwa mfuko akikuja kutolea Mungu. Mimi naendanga kule wakihesabu, mimi sihesabu sadaka. Sihesabu. Hata wazee wanajua. Lakini unashangaa wakati wanahesabu, hiyo ni sadaka ya service ya kwanza na service ya pili. Mbausu umie ba ndemboni. Losa. Niwe ngogole niwe Germany. Mbausu uma ba ndemboni ya chumwa. Bibiti asihesabiki hapo. Nye ndio kwa encourage no ndo lakini kwa encourage, I'm encouraging you in matters of serving God. Pia siendo wewe wake ona ngai wa achona we ona nita ngothini bithito na ngai wa ngai ona na kwanza ni wene, lakini ni aibu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua haya mambo ya kutoa siku hizi, hasa saa hizi uchumi umeshikwa hivyo hatutaki, lakini mimi nataka kuambia ya kwamba Mungu akusaidie. Nikanamanya how heavy is your God. Mungu wetu ni Mungu kiasi gani? Wanamchukua na kiwango gani? Wewe wosa ngai hata we. Hivyo mwosa ni wa bibiti. Nye ndina thina na kumwanasa. Akiathita vitu huko lawe. Me have no problem. Lakini kama uzito wake unaujua, yule amekulinda kutoka Monday mpaka the other Monday, yule amekuwa mwaminifu kwa watoto wako, ingawa wako town, Mungu amewalinda. He don't take it for granted. Huh? Kila kuchao unaamka unaenda kwa barabara na gari na unarudi salama. And you are taking it for granted. This is not the God, the heaviness of God. How you take him. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ithi yako athimite kiwango chumwe ndo ndina thina naku, ukana bibiti yaku, ngai ni wisi nesa. Lakini kama amekubariki vizuri, kama mimi nimebarikiwa. Na unakuja na 50, may God help us. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana Yesu asifiwe. Mkiongea hivyo hata kama kamekufinya, sema amen. We have to deny for the sake of Christ. In times of money, in times of our daily living. Kijana wa Yesu lazima akuwe na msimamo kama kijana wa Yesu. Lazima ajinyime mambo ya ujana mengine kwa sababu ya Yesu. Mwana kenda sababu kala maisha la mekala ona lana kama banza. As far as ana claim ameokoka. Kama yeye ni kijana na ameokoka, lazima ajinyime mambo mengine kwa sababu ya Yesu. Mwitu mutangie hawezi kaa zile maisha ziko pale nje. Lazima yeye akae kama msichana ambaye anamjua Yesu. Lazima akuwe na tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wa kanisa ndiko aziama mbe. Mzee ambaye ana claim Yesu ni Bwana, lazima akuwe tofauti na wale wazee wa pale nje, wale wa pale mtaa. Lazima kuwe na tofauti. Mama wa kanisa, ti alama loko. Ni mama yote ambaye ako kwa kanisa, ambaye ana claim ameokoka, lazima kuwa na tofauti na wale wa mama wengine wako pale sokoni. Kwa sababu kuna tofauti na kuna kujinyima, kuna mambo amejinyima. Hawezi ongea kama yule mama mwingine wa pale town, kwa sababu yeye ako na tofauti.
Kuna mambo amejinyima kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, lazima tujinyime. Wanarika, lazima tujinyime. Raha ni nyingi sana, vitu za kuvutia ni nyingi sana, lakini instead sisi tunapaswa kufuta Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo moja ambalo linifurahisha ni kwamba Yesu anasema, "Njooni kwangu nyote msumbukao na mnaobeba mizigo mizito, nami nitawapumzisha." Yesu ndena thina naku ukimite naye kiwango chao, lakini akutange yako ya do not sin again. Bwana Yesu asifiwe. Hasio kwa kwa inyonde ala muthini yawia na ala mukuite miyo mito na kwanga muthumucia ona ndio kulia ni ulalai, ona ndio kulia ni kimena. Anasema as far as ni mzigo mzito, anasema lete na mimi nitakupumzisha. Wamwendea Yesu kwa kusafi na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. O, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Yesu wetu ni Yesu mwenye upendo mkuu sana, ambaye anasema njoni kwangu mnaolemewa na mizigo mizito. Maundu asu wiwa maukuite, yani utata kukilu uboyo kethia heka ukiwa kindu cha kulia no iwe tio ulilikene ukazia kango menye nini hizi. Hiyo mizigo mizito ambayo shetani amekufinyilia nayo, ukiinuka hivi anakuambia kumbuka. Ni kama kale kabata. Hiyo siku ya leo Yesu anasema njoni kwangu mnaosumbuliwa na hiyo mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Nitakuwapumzisha. Si Ruth, ni Yesu. Sianga muthumusia. Hata kama hasira zinainuka kiwango gani? Wezi hawezi naweza muziosi waku baiki mbaisa tani ungeulikala. No iteta. Lete hiyo mzigo nami nitakupumzisha. Kimena ukila wona mwitu azosu ukiwutwa mutabi kote na mumelia. Lete hiyo mzigo kwa Yesu naye atakupumzisha. Yaani Yesu wetu ni Yesu wa ajabu sana. Hako na upendo mkuu. Heasia ukawili ondo uilie. Unabeba nini? Ni mzigo gani ambao inakusumbua? Ni nini inakuhinder from what is hindering you from Jesus? From reaching Jesus? Nini inakuzuia? Ha? Zakayo alikuwa anazuiliwa na ufupi wake. Lakini alitafuta njia ya kumpata Yesu na alimpata. Ingawa alikuwa mfupi sana kiwango ya kufikia Jesus, kwa sababu kongamano lilikuwa kubwa sana, Zakayo akaamua liwe liwalo, leo lazima nimuone Yesu. Na si alimuona. Na wewe ni siku ya leo tu unapaswa kuamua na kusema mimi leo nitampokea huyo Yesu ili akuwe mwokozi wangu, kwa sababu nimejua yeye ananipenda na upendo mkuu. Nimechoka na kubeba hii mizigo mizito. Satani akwaikisye kimena wasia nye ndike ndo nena. Yaani unaongea ile matope yote, unaweza kutoa anything, unaweza kufanya kila kitu, ingawa wewe ni mshirika mzuri tu wa kanisa. Hiyo ni mzigo ambao umebebeshwa na shetani. Na siku ya leo Yesu anasema njooni kwangu nitawapumzisha. Kujeni na hiyo mizigo mizito nami nitawapumzisha. Anasema mzigo wangu ni rahisi. My yoke is very light. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Na kila kichwa kikiinama chini, tunapoendelea na kuwaza hayo mambo, kuna siku Yesu nilimkubali abebe mzigo wangu, kwa sababu anasema leteni mizigo mizito nami nitawapumzisha. Kuna siku ambayo nilimpea Yesu mizigo. Kama unahisi ya kwamba mimi nimechoka na kudanganya, Nimechoka na chuki. Nimechoshwa na hii mizigo mizito ambayo shetani ameniwekelea. Nimechoka. Siku ya leo Yesu anasema, njooni kwangu mnasumbukao na mizigo mizito. Sasa ni jukumu lako uchukue hatua. Hata kama una kilimo umeokoka, lakini siku ya leo umejitambua ya kwamba mimi niko na mizigo mizito. Na unasema mimi siku ya leo Yesu niokoe, nikuwe kiumbe kipya ili niende mbinguni. Don't mind who is next to you. Don't mind who is sitting next to you. Mind about Jesus. Mind about being determined to face that Jesus. Na kwa sababu hii nataka kuuliza, kunaye mmoja anahisi ya kwamba mimi nimekaa hiyo miaka lakini nahisi ya kwamba ninabeba mizigo mizito, na leo nataka Yesu anipumzishe, anifanye kiumbe kipya. Anaweza kuinua mkono. Don't fear your friends. The Bible says if you feel ashamed before people, if you ashame me before people, I'll ashame you before my Father. Akakwikia nthoni mbee wa ithe wake. Ithio kamwiwia nthoni mbee wa andu au nombie. Wakakwia nthoni mbee wa ithe wake. Akwie sikujui. So it's your time. You can raise your hand. Na useme leo nataka kupumzishwa hii mzigo. Asante kwa hiyo mikono. Bwana akubariki sana, usiongope mtu. Asante kwa wale wameinua mikono. Mungu awabariki, Mungu adumishe wokovu ambaye anaenda kuweka ndani yenu na awatie nguvu kwa ajili ya sifa za utukufu wa jina lake. Na kutoka leo uokolewe na uendelee na mbele. Mungu awaokoe na awatende wema. Ngai namutethie na nundu nisi ngoo ya mina kwitikila. Na mina kutwe Yesu ni woselela. Mungu na achukulie kutoka hapo na watende wema. Karibu mchungaji. Ombe kwa ajili ya hao wamempokea Yesu.
Tena Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa sababu ya ujumbe ambao umetujia wa kutuonyesha vile tunaweza futiwa na Yesu ama kufutia Yesu katika maisha yetu kwa njia ya kuwa tumejitolea, kwa njia ya utiifu na kwa njia ya kujinyima mambo yale ya furaha, yale ya anasa na vitu kama vile. Basi Bwana, neno lilipokuwa linapita, maana ulisema neno lako halitakurudia bure. Kuna wale wamesikia neno limewafinya na neno lina ukweli katika maisha yao, na wao wakaona ni vizuri wakaweze kukubali Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yao. Na Bwana, twawaombea ili ukaweze kuwashika mkono na kuwaongoza kwa njia zinazofaa, kwa kuwasaidia kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, wakaweze kuongopa dhambi, wakaweze kuacha mambo yale walikuwa wanayafanya hapo zamani, na Mungu ishie milele, wakaweze kudumu katika imani ndani ya Yesu Kristo. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kutawala maisha yao, akiwafundisha, akiwakumbusha yale wanapaswa kujua, na Bwana mapenzi yako yakitimizwa maishani mwao. Pia na wale wengine tumesikia ya kwamba ni lazima tuendelee na kuvutia Yesu Kristo maishani mwetu kwa kujitolea, kumwabudu na kumtumikia, kwa kuwa watiifu. Akisema jambo tunalifanya mara moja. Na Bwana, tunajua ya kwamba tukifanya yale tutabarikiwa. Pia kujinyima, kama vile tuliambiwa mambo ya Yusufu, tukaambiwa mambo ya wale wengine. Mungu ishie milele, tunaomba katika jina la Yesu Kristo tusaidie nasi tukaweze kujinyima mambo ya dunia hii, ili tukaweze kupata wokovu ule ambao utatuwezesha kuishi milele na milele katika ufalme wa mbinguni. Wakati umewadia tukaweze kuvumukana. Tunaomba amani yako ikaweze kuwa pamoja nasi, ulinzi wa kimbingu ukaweze kuwa pamoja nasi. Na Bwana, kuna mambo ambayo yatatupatia changamoto wiki ijayo, na wewe unayajua, pengine sisi hatuyajui.
Tunaomba ukatutengenezee mapito ili hayo mambo yakija tukaweze kushinda, maana wewe ndio utakuwa umetupigania. Pigania kila mmoja wetu kwa njia tofauti tofauti, katika mahitaji yetu, katika haja zetu, Bwana wa mabwana, biashara zetu, kazi tunazozifanya ambazo umetubariki nazo, Bwana tunaomba ukatupiganie na amani yako ikaweze kudumu miongoni mwa watu wako. Mungu ishie milele, pokea sifa na utukufu. Wale watasafiri kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kazi, tunaomba ulinzi wa kimbingu katika barabara. Hata wale wanaenda karibu, tunaomba ulinzi wa kimbingu, tukikumbuka ndugu yetu Nicholas Kamoni ambaye alipata majeraha katika ajali ya barabarani. Mungu ishie milele, mponye haraka iwezekanavyo, maana kwako yote yawezekana. Tukikushukuru kwa ajili ya dada yetu Esther ambaye ulimponya na tuko naye mahala hapa. Mungu asante kwa kumtoa hospitalini akipitia kwa wodi mbalimbali. Mungu asante na twalishukuru jina lako. Amani yako ikatutoshe, neema yako ikatutoshe, mapenzi yako yakatutoshe, na Bwana ukaweze kutubariki sote kama kanisa lako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Bwana wabariki, Bwana awaonekanie.